Lakini kwenye miaka ya 90 hakukuwahi kuwa na beki bora anayemzidi George Masatu, na yupo hapa. Katika miaka ya 2000 hakukuwahi kuwa na legend beki bora anayemzidi Victor Costa na Mpoka, nimemuona yupo hapa. Timu yangu ya Yanga ilikuwa ikimuona Dua Saidi tu analia. Yupo hapa, nimemuona. Kila siku alikuwa anatushona. Nimemuona Emmanuel Gabriel Batigo. Nakumbuka mwaka 2003 tulisafiri naye kwenda kucheza na Zamalek. Wakati ule mimi bado mwandishi mdogo, mwaka 2003. Lakini nimemuona mdogo wangu, rafiki yangu kipenzi, Saidi Swedi Panucci. Panucci tulikwenda naye Mwanza, wakati ule basi lazima lipite Nairobi, barabara ilikuwa mbovu. Sasa kituo cha Nairobi pale tumekaa usiku, hatuna hata hela ya kula. Wakati ule timu ya taifa ina njaa njaa. Mimi ndio nilikuwa na wastiri yeye, kina Mecky Maxime na wenzie. Kwa hiyo nimemuona, nimefurahi sana kuona Said Swedi hapa. Mtata sana alikuwa. Lakini nimemuona mchezaji mmoja alikuwa anajua sana, anaitwa Haruna Moshi Boban. Akili nyingi, maarifa makubwa uwanjani, ana uwezo mkubwa. Siku moja babangu mdogo alikuja likizo, akamuona anacheza Kasim Manara, akamuuliza yule anachezaje Tanzania yule? Aliniuliza anachezaje Tanzania? Plani yake ilikuwa kubwa sana. Nimeona fundi wa Kisukuma Mwinyi Kazimoto. Katika karia yangu ya usemaji wa Simba, wachezaji wawili walinipa tabu sana, Abdi Banda na Mwinyi Kazimoto. Kila siku kesi zao, naamulia kesi zao, mara wamepiga waandishi, mara wamefanya hiki. Lakini alikuwa mtu mstaarabu, ananipenda sana. Alikuwa he's my brother. Nimefurahi kuwaona na wengine wote. Nimeona Bakari, nimeona wachezaji wengi, Adam nimekuona. Hongereni sana. Nyinyi mnastahili heshima. Lazima turejeshe heshima mnaostahili. Mmeitumikia klabu yenu kwa uaminifu, mmeleta mafanikio makubwa kwenye mpira, mmeacha alama, hatuwezi kuwaacha hivi hivi.